OSCAR SUDI ni mtu ambaye ametoka kwa umaskini na amefanikiwa hapo katikati, akaingiza mambo yake hapo katikati mpaka akawa mbunge. Ndugu yangu OSCAR SUDI. OSCAR SUDI ni mtu ambaye ametoka kwa umaskini na amefanikiwa hapo katikati, akaingiza mambo yake hapo katikati mpaka akawa mbunge. Nafikiri hii ndio wakati wake, hii ndio tamu yake ya tatu kuwa mbunge wa Kapseret. Na hiyo mbunge ameingia tu kwa vile alikuwa ameshikilia koti ya rais wetu William Samoei Ruto wakati huo akiwa vice president, akiwa deputy president na akiwa mbunge. Lakini hata kama ameongoza hiyo miaka 10 akiwa mbunge, sio kumaanisha ako na elimu kuliko Sifuna. Sifuna ni msomi, ni kijana ako na genuine document, genuine degree from the confirmed university in Kenya. Lakini OSCAR SUDI barua zake tumekuja kuziona juzi akiwa amepewa degree ya engineering. Na hapo hapo ile bodi ya engineer ikaenda kotini wakai nullify hiyo degree amekuwa amepewa. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia OSCAR SUDI, wacha kung'ang'ana na Sifuna. Wakati Sifuna anavyo akisema ya kwamba hata kama wako ndani ya serikali, ODM kama chama akiungi serikali mkono ama William Ruto, ni ukweli. Ni kwamba hao watu wamekuweko. Huyu Raila ameingia kwa KANU 1997, akapewa kiti kikubwa Secretary General wa KANU. Hakumaliza miaka minne, hakumaliza miezi minne kwa KANU. Akabomoka na KANU, akaondoka kwa KANU, akabeba maini mara birigisi ndani ya KANU, akabaki KANU ikabaki haina chochote. Amekuja tena wakati wa Kibaki, amekuja akaungana na Kibaki akapewa Prime Minister. Na kabla hajapewa Prime Minister, ODM walikuja wakaingia ndani ya serikali ya Kibaki, wakakaa hapo wakimkanyanga left right, na baadaye wakachomoka wakajiondoa kwa serikali ya Mwai Kibaki, ndio kukakuwa na handshake ambao Raila alikuwa Prime Minister. Kwa hivyo wakati Sifuna anaposema hawako ndani ya serikali, if there is any party you cannot trust in the politics of this country is ODM. ODM uwezi wa trust hata wakiingia mahali. Sasa unaona vile wamenyemelea hapa, wamekata kona hapa kidogo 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 kidogo. Baba akakuja akatuambia ya kwamba ameitishwa mafundi wa kutengeza serikali ya Ruto. Sasa hii unasikia baba anaongea pande ile, huku pande nyingine watu wake wanaongea tofauti. Na hiyo ndio ukweli wa maneno. Hawa ODM hawawezi saidia mtu, hawatasaidia Ruto hii kiti 2027. Mahali Ruto alikuwa na kura ambao ziko solid ni Mlimani. Lakini hawa watu wa ODM hakuna kitu ndugu yangu. Hawa tutagawa nusu kwa nusu. Wengine watapigia Pande hii ingine wengine watapigia Ruto, wengine watapigia Raila, sababu Raila atasimama. Kwa hivyo namwambia Oscar Sudi atulize mbori, atulize mbori. Uwanja kidogo huu, uwanja ni mdogo. Wacha ngoma ipambe. Wacha tufike wakati huo, mtanange utawekwa 2027. Hapo ndio tutaonana, sababu mmetufukuza kama watu wa mlima, mkafukuza Rigathi Gachagua. Kesi yake ilipelekwa mbio, ni kama mtu anaenda ni kama gari ya safari rally ikipelekwa mashindano, mkamuondoa. Sasa hii imebaki sasa ni kuimba huu, sisi huu, sisi tuko pande hii. We Oscar Sudi, nisikia juzi ukisema ati mtatafutia Gachagua nafasi ya afanye kazi, mumpe kazi kwa serikali. Mnampa kazi kwa serikali gani? Mkiwa na ndini baraza, ati mpatie Gachagua kazi yote afanye, awache kupiga kelele. Sisi hatutaki Gachagua afanye kazi yote kwa hiyo serikali. Na watu wa mlima wameondoka. Waliondoka sio jana, wameondoka.
Kabisa.
Tulieni muone kivumbi, muone misengwe, vimulimuli ndani ya siasa za Kenya 2027. Jana nimeona ndugu yetu Kindiki Kithure